Na sera za kodi zilizoko. Tunamshukuru sana mwezeshaji wetu ambaye ameeleza kwa nini ni muhimu sana Tanzania kama nchi mojawapo kuingia kikamilifu katika huo mchakato na kuweza kuona kwamba makubaliano mapya chini ya Umoja wa Mataifa yanafikiwa. Ni kwa sababu jambo la sheria za kodi zilizowekwa na hawa wenye nguvu na ambao hawatutakii mema, kwa kuona kwamba hali hii inabadilika. Kuna msemo unasema serikali inayokumbatia rushwa haikusanyi kodi. A corrupt government never collect taxes. Na kumbe mojawapo ya mianya iliyoko ya jinsi tunavyopoteza pato letu ni kupitia kodi, yaani kupitia ukusanyaji wetu wa kodi. Mwakilishi ametuonyesha vizuri tunavyopoteza pesa nyingi kwa kupitia makubaliano au mikataba hii ambayo inatumika sasa katika kukaribisha uwekezaji, kufanya biashara na hawa wawekezaji na mashirika mengine. Sasa tumeona kuna haja ya mabadiliko na tumeona kwamba kila mmoja anayo nafasi. Kwanza uelewa jinsi uhusiano huu wa sheria za kimataifa kuhusu kodi unavyotugusa sisi kama taifa. Tunapozungumzia kutafuta vyanzo vya mapato, tuone vile vile kwamba kumbe kuna lango kubwa limefunguliwa hapa, lango kubwa ambalo linanyonya rasilimali zetu. Tungeweza kupata pesa nyingi ya kuleta maendeleo kwa kupitia kodi, kama sheria hizi za kimataifa kuhusu mambo ya kodi zingeweza kubadilishwa. Nimehuzunishwa kidogo kuona kwamba katika mchakato mzima wa kuandaa sera mpya ambayo ya makubaliano ya kikodi, ya sera na sheria za kikodi, kwamba nchi yetu imebaki nyuma sana katika kushiriki. Ni maombi yangu na kama ilivyo katika makubaliano kwamba tutatoka kwa pamoja kama viongozi wa dini kuwakumbusha vile vile, wawe ni wabunge wetu, viongozi, mawaziri, wale ambao wanaiwakilisha nchi, kuona faida ya kushiriki kikamilifu katika mchakato huu uliopo wa kutunga sasa sheria mpya ambayo italeta haki zaidi ya mambo ya kodi hasa kwa nchi zinazoendelea.